Waombe walimu wakuu, sisi tunakwenda kuwa mabalozi wa kufikisha ujumbe kwa jamii kwamba kwenye mfumo wetu wa elimu tulikuwa na sera ya elimu ya mwaka 2014, lakini kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia na mahitaji tulionayo kwa sasa, serikali imefanya maboresho kwenye mtaala ambao sasa tumeanza kutekeleza toka mwezi Januari. Huu mtaala ulioboreshwa unaenda kutuzalishia wanafunzi ambao au wahitimu ambao wana ujuzi, awe wa shule ya msingi awe wa sekondari, watatoka wakiwa na nini? Wana ujuzi. Kwa hiyo sisi tunapitishwa kwenye huu mtaala kwa sababu sisi ndio watekelezaji, lakini tunapitishwa kwenye huu mtaala sisi tukawe mabalozi kwenye jamii, kwenye shule zetu, na kwa kutumia programu za serikali tuna MEWAKA tunazitekeleza kwenye shule zetu, na bahati nzuri tunapokea taarifa kila mwezi kwamba je, kwenye ngazi ya shule umetekeleza MEWAKA kwa kiwango gani? Kitu gani ambacho kilikuwa kigumu kwenye ngazi ya shule ambacho ninyi kwenye shule mmekutana mkapeana ujuzi, baada ya pale watu wakatoka na ule ujuzi wakaenda kuutekeleza kwenye zoezi la ufundishaji na ujifunzaji. Tunatoka hapa sisi tukiwa ni kama icon ya shule. Maana yake ni nini? Sisi tukitoka hapa twende tukakutane na walimu wetu tuwapitishe, ili na wenyewe wawe wajumbe wazuri wa kufikisha ujumbe kwa jamii, lakini watakuwa pia watekelezaji wazuri kwa kutumia mtaala ulioboreshwa.
Mwalimu mkuu ndio kiini cha mabadiliko shuleni. Tuwe wasikivu katika mafunzo ili tuende tukasimamie kwa ufanisi utekelezaji wa mtaala ulioboreshwa ili kufikia malengo ya serikali ya kutoa elimu bora inayoendana na mahitaji ya jamii na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Tunatoa rai washiriki, baada ya mafunzo haya, walimu wakuu mtakuwa mahiri kwa maana kwamba mna ujuzi na maarifa. Lakini pia tukawe wanyumbufu, tukawe wabunifu. Kuna tofauti, si ndio washiriki? Kuwa mnyumbufu kwamba upo flexible, upo supportive. Kuwa mbunifu, tukainue vipaji, tukaimarishe vipaji.
Niko hapa Mtwara TC katika shule ya msingi Majengo kwa lengo la kuwawezesha walimu wakuu ili waweze kusimamia na kutekeleza mitaala iliyoboreshwa kwa ngazi ya elimu ya awali na msingi kama inavyotarajiwa. Kikubwa katika mafunzo haya, tunawawezesha walimu kutumia mbinu shirikishi zinazowawezesha wanafunzi kuwa kitovu cha ujifunzaji na yeye mwalimu kuwa kama mwezeshaji. Mbinu hizi tunazowasisitiza zaidi katika mtaala huu hasa wa ngazi ya elimu ya awali na msingi ni kama vile mbinu ya michezo na sanaa, mbinu ya majadiliano, mbinu ya matembezi ya ghala na mbinu nyingine shirikishi. Mbinu hizi shirikishi zitawawezesha watoto kutumia stadi za karne ya 21, ambapo watoto wataweza kuwasiliana vizuri ipasavyo, lakini wataweza kushirikiana, kuwa wabunifu na kukuza fikra tunduizi ambazo baadaye zitawawezesha watoto hawa kupata ujuzi utakaowawezesha wao kumudu maisha yao ya kila siku na kuacha kuwa wategemezi. Hivyo tunategemea kuwa na taifa ambalo litajitegemea na watoto wataweza kujiajiri, lakini wataajirika pia na wao wataweza kuajiri wengine.
Mimi ninaitwa Mario Patrick Mario, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Mji Mwema ambayo ipo katika manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoa wa Mtwara. Leo tunahudhuria mafunzo ya mtaala ulioboreshwa ambayo mafunzo mpaka sasa yanaenda vizuri, na utoaji wa mafunzo haya ambayo tunapata leo yanatupatia mbinu na ujuzi wa kutosha ili kuuchambua na kutekeleza huu mtaala. Lakini vile vile kama walimu wakuu tuna jukumu la kusimamia huu mtaala ili uweze kutekelezwa na ulete ufanisi na shuleni. Kwa kutumia mbinu ambazo tunawezeshwa hapa, kwa kweli itarahisisha kazi ya ufundishaji, lakini vile vile itarahisisha kazi ya ujifunzaji kwa wanafunzi, kwa sababu tumejifunza hasa mbinu ambazo zinamwezesha mwanafunzi kuwa kitovu cha ujifunzaji.
Mwanafunzi kwa sehemu kubwa atajifunza kwa vitendo, na mwanafunzi akijifunza kwa vitendo inakuwa ni rahisi katika kujenga umahiri uliokusudiwa, na vile vile itampunguzia kazi mwalimu kutoa maelezo mengi. Kwa hiyo mbinu ambazo tunajifunza hapa ni zile ambazo mtoto mwenyewe anatenda, na vile vile kama anatenda kuanzia shuleni, maana yake ataweza kutenda katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo uboreshaji wa mtaala uliofanyika ni unaendana na mahitaji ya dunia ya sasa ya karne ya 21.
Elimu ni kazi.